Tarehe 25 Julai imekuwa ni kumbukumbu ya vifo vya wanaharakati wa mavuguvugu jimboni Kivu Kaskazini wakati wa maandamano za mradi wa kuwafukuza MONUSCO nchini Kongo. Jackson Bulenego ni mwanaharakati wa vuguvugu la Veranda Mutsanga, akiwa ni miongoni mwa vijana waliokuwa wakiandamana katika siku zilizopita wakiomba Umoja wa Mataifa kuondoka katika ardhi ya Kongo.
Sisi vuguvugu ya vijana ya muji wa Goma tulipenda tujulishe ya kwamba ça fait déjà mwaka mmoja depuis tupoteze wa ndugu zetu kutokea hii fujo marche ya MONUSCO mpaka leo mafamille zishaka kwa rejeté. C'est pourquoi tumekia tukutane hapa na tuoneshe communauté internationale internationale que leo tunapana déjà message, tunalance message ya kwamba que leo déjà ça fait une année depuis wandugu wetu walikufa mu marche ya MONUSCO. Pili, ilikuwa kitu yetu tumekutana tena ya kuannoncer kwamba donc siku ya pili ijayo le 2 août kutakuwa sherehe yenye tutafanya hapa ku ESC, ku stade ya ESC, ya kuonesha ulimwengu mzima, ya kuonesha kama génocide yenye inapitikana Kongo tunapasha ireconnaître, na tunarecommander communauté internationale reconnaître génocide, kwani watu mingi mia maelfu ya watu wamekufa kwa mji wetu wa Kongo. Alors si tuko hapa tunapenda tuoneshe communauté internationale ya kwamba Kongo nako kumepitikana génocide na baireconnaître le génocide.
Jacques Sinzahera alikuwa mstari wa mbele wa waandamanaji hao na yeye ndiye alisoma kauli ya pamoja.
Chama vuguvugu la jimbo la Nord Kivu inatangazia communauté internationale na nationale ya kwamba imepita mwaka moja mauaji ilifanyika ya wandugu zetu ambao waliandamana kwa kulomba MONUSCO iondoke nchini kwetu, na kwa hiyo MONUSCO iliua ndugu zetu zaidi ya 15 Goma, Beni, Butembo, Rutshuru, na mpaka leo kuna wandugu zetu zaidi ya 20 ambayo wamefungwa gerezani Munzenze na hawaya gombolewa. Na kwa hiyo wale watu walifariki mwaka iliyopita wameongezeka. Kwa hiyo mauaji imefanyika Kongo ambaye tunaita genocide, na kutangazia ulimwengu nzima kama tarehe 2 ya mwezi wa 8 ya mwaka huyu kunaandaliwa mikutano kwa kusema communauté internationale wa reconnaître génocide ambayo imefanyika mashariki mwa Kongo, na kutangazia ubakaji ambayo vikundi vya wagaidi imefanya kwa kubaka wa ndugu zetu, wa dada zetu, mama zetu na watoto, na kuua kwa hali mbaya raia wa Kongo kwa sababu ya mali yao ambaye inatamaniwa na nchi jirani.
Wakati huo huo, wanaharakati hao wamenungunika kuhusu kupanda kwa bei ya dola inayopelekea kudidimia kwa hali ya kiuchumi kwa watu ambao wameteseka kwa vita kwa siku nyingi sasa. Nilizungumza na Muhindo Benoit, mmoja wa hao wanaharakati.
Hii nchi inapasha kuwa dédollarisée. Tunatia dolare kubanke, bakomersa banakuwa naenda kutwala hiyo dolare wakati wanaenda kuuza fasi nyingine, sababu kaenda na pesa zetu ndani ya nchi nyingine, hata hapa Rwanda peke yake, hata Uganda hazina impact, wanaona kama vikaratasi, lakini sisi tunatumikisha pesa za Rwanda na za Rwanda zinakuwa juu tena ya pesa zetu. Kasindi hapo hapo tu ni Kongo, lakini hauone makongomani wanaujisha tu kwa pesa za Uganda. Na ndio maana tunasema hatutaki pesa zingine zitutawale, tupatie pesa zetu tuzipatie valeur ama tuzipatie nguvu. Ndio maana tunaomba government tutumikishe pesa za kwetu, na tunaomba hata wafanya biashara waweze kuwa tukua nafika ndani ya maduka zao, watuambie vitu kwa pesa za kwetu. Au ndio wanajua tu kama ni ngapi, lakini nikafika nikauliza hiyo nguo ni ngapi ama hiyo chakula ni ngapi, waseme 2000 francs, 1 million de francs ama 3000 francs, kama vile Province Orientale hawajue dolari au wenyewe. Hata Rwanda penyewe dolari ni kubanke. Hazama tuko na vita hapa ya M20 haiyaisha, wanatuongezea vita ya dolari. Hiyo yote ni wazungu kwa kutuchezesha, na government yetu inaingia ndani ya hiyo page, ndani ya hiyo piège ama mtego hiyo. Na ndio maana tunaambia wadéputés wenye tulituma Kinshasa hawana kazi, sababu hawatusemea hata kwa kitu kidogo. Unaona dolari inapanda, hawasemi hata tuweze kudédollariser pays yetu, hawawezi hata kutia loi ya kusema hiyo tutumikishe pesa zetu, hawatie loi hata mmoja. Hakuna loi yenye hata mtu mmoja alisha kupitisha Depuis tunaona government ya DRC imetumika na hiyo Union Sacrée.
Mtazamaji wa Malivika TV, tarehe 2 Agosti njia panda wa Sinyers itabadilishwa jina na kupewa jina ya njia panda ya Genocost kwa kumbukumbu ya wale wapendwa ambao wamepoteza maisha kupitia ukosefu wa usalama jimboni Kivu Kaskazini. Na ni kulingana na hao wanaharakati. Aliyekuandalia ripoti hii ni mimi Ruth Alonga. Kwa heri.